Mgodi wa dhahabu North Mara ulianza mwaka 2002 na ni wa pili kwa migodi mikubwa ya dhahabu Tanzania wenye uwezo wa kuzalisha takribani wakia 300,000 kwa mwaka. Katika nchi yetu mgodi huu ni mdau mkubwa wa maendeleo, si tu kwa jamii ya Tarime bali kwa Tanzania nzima. Kama mdau muhimu, kampuni yetu pia imeweka kipaumbele muhimu sana kwenye masuala ya jinsia na kuinua nafasi ya mwanamke katika jamii. Tukianzia ndani ya kampuni yetu, ingawa sekta yetu imeonekana kutawaliwa zaidi na jinsia ya kiume, kama kampuni tuliweka mikakati ya kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa kipaumbele katika ajira na fursa mbalimbali. Hadi sasa mgodi wetu kwa kampuni mama pamoja na wakandarasi tuna jumla ya wafanyakazi 3613 ambao kati ya hao 461 sawa na asilimia 12.8 ni wanawake, na hili ni ongezeko la takribani asilimia 4.8 kwa kipindi cha miaka mitatu. Kwenye jamii tumetekeleza miradi mingi inayochangia sekta za elimu, afya, maji, miundombinu, uchumi na kadhalika. Miradi kama ujenzi wa wodi za kina mama na watoto, mabweni ya wanafunzi wa kike na uboreshaji wa miundombinu unasaidia moja kwa moja kukuza usawa wa kijinsia. Kupitia miradi ya uwajibikaji kwa jamii maarufu kama CSR, kuanzia mwaka 2020 hadi sasa mgodi wa dhahabu wa North Mara umewekeza katika miradi 253 yenye jumla ya gharama ya shilingi bilioni 22. Naomba pia nikupe taarifa kwamba tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka 2024 tulipokea tuzo 7 kutoka Chama cha Waajiri Tanzania, ikiwemo tuzo ya CSR, yaani ya uwajibikaji kwenye jamii,
Makofi kwa mgodi kwa tuzo 7 na zingine mnaziona pale.
ambayo tumeshinda kwa miaka miwili mfululizo. Hii inaonyesha kwamba tumeendelea kusimamia dhamira yetu ya uwajibikaji kwenye jamii. Zaidi ya CSR, mgodi unatoa mirahaba kwa watu binafsi na vijiji vitano ambao walikuwa na miliki katika maeneo ya shimo la Nyabigena. Malipo ya jumla hadi sasa kwa vile vijiji vitano tangu uzalishaji ulipoanza Aprili 2023 hadi Septemba 2024 ni shilingi bilioni 4 milioni 471 laki nane na sitini na nne na 267 fedha za Kitanzania. Kati ya hizo jumla ya shilingi bilioni 2 laki moja na milioni 106 laki mbili na saba na mia nne na sitini. Tutakuomba Mheshimiwa Waziri katika hafla hiyo wakabidhi mfano wa hundi viongozi wa vijiji vitano ambavyo ni Kewanja, Nyamwaga, Genkuru, Kerende na Nyangoto.
North Mara ningeweza kutembelea nikazungukia mgodi wote, lakini nitakuja kwenye ziara rasmi. Nasikiaga tu North Mara, North Mara, nimeona milima pale utafikiri Kilimanjaro. Nikasema pana nini? Wakaniambia hapa ndo North Mara. Nitakuja siku nyingine rasmi nije kutembelea, niwatie moyo kwa kazi nzuri mnaotupa ushirikiano.
Mimi kwa kijiji changu hii ndio hundi ya kwanza kuipokea, lakini japo zilikuwa zimeshatangulia, lakini ninachoahidi sasa na rai yangu kwa sasa ni kwamba tunaenda kukibadilisha kijiji cha Genkuru kutokana na mrahaba tunaopata kwa sasa, kwa sababu utaratibu umezingatiwa na pesa zipo. Sasa lazima vijiji viendane na uzalishaji wenyewe husika kwa jinsi tunavyopata hili gawio. Kwa mfano mimi kama gawio hili sasa kwa vijiji vitano, inaonekana mimi ndio nimepata gawio la juu kulingana na uzalishaji uliofanyika pale kwenye eneo la kijiji changu, ambayo ni shilingi milioni 746. Ni pesa nyingi. Kwa hiyo naenda kubadilisha mazingira na maendeleo yaendane na pesa yenyewe inayopatikana kutokana na mrahaba. Kabla ya hizi pesa hali ilikuwa ni mbaya sana kiuchumi kwa watu, pia miundombinu ilikuwa ni shida. Shule zilikuwa ndio hivyo tena, lakini tumejitahidi. Baada ya kuwa tumepata sasa hizi pesa, sasa tumeshaanza kuzipangia mipango. Rai yangu ni kwamba serikali, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Tarime aruhusu hizi pesa zifanye kazi kwa wakati, si vinginevyo. Hakuna sababu ya kuchelewesha maendeleo ya wananchi na wakati pesa tunazo. Ni kitendo cha aibu hata kwa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Pesa tunazo, alafu maendeleo hayapo.
Hizi pesa tulizopata zinaenda kuwa Tija kwa maendeleo ya kijiji chetu, kwa sababu barabara ni mbovu, miundombinu ya kijiji chetu ni mibovu, lakini kupitia hizi fedha zinaenda kutuwezesha kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Tunashukuru sana mgodi kwa kuendelea kuthamini maendeleo ya kijiji chetu na Nyamongo kwa ujumla. Changamoto zipo ni nyingi, japokuwa ambacho inatakiwa tuweze kuandaa ni kipaumbele. Hizi pesa zikishaingia kwenye akaunti ya halmashauri zinachelewa, lakini tutaandaa mikakati ambayo tutawahi kupata hizi fedha ili ziweze kusaidia wananchi kwa haraka. Fedha zinapoingia ziruhusiwe ziweze kutoka kwa ajili ya maendeleo ya wananchi kuliko kuhesabika kwamba tuna labda bilioni 10 au tuna bilioni 1 kwenye akaunti lakini hazitoki kwa ajili ya maendeleo. Kwa hiyo ni waase wakurugenzi na halmashauri kwa ujumla wawe makini, waweze kwenda kwa haraka kuachia hizi fedha ziweze kuleta maendeleo kwa wananchi.